Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Slovenia. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Dejan Georgijevic. Dejan Georgijevic ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine kocha Zoran Maki aliweza kumpendekeza mchezaji huyu ambaye pia ana uraia wa Serbia. Basi kocha Zoran Maki wakati anatua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi aliomba aweze kuletewa mchezaji huyu. Ikumbukwe Simba si mara ya kwanza kusajili mchezaji kutoka nje ya bara hili la Afrika. Ikumbukwe tulishe kushuhudia klabu ya soka ya Simba ilishawahi kukamilisha usajili wa kina Dos Santos, bila kumsahau Gerson Fraga Vieira, na akaweza kufanya vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutokea katika nchi ya Brazil, yani bara la Amerika ya Kusini. Lakini kwa upande mwingine sasa hivi klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kwenda kabisa katika bara la Ulaya katika nchi ya Slovenia kwa ajili ya kumsajili mchezaji Dejan Georgijevic. Dejan Georgijevic ni mfumanyavu haswa kwa sababu ukiangalia amebahatika kucheza ligi kuu ya nchini Slovenia katika klabu ya soka ya NK Domzale katika msimu uliomalizika 2021 2022 alifanikiwa kucheza michezo 17, na katika michezo hiyo 17 ambayo alicheza Dejan Georgijevic alifanikiwa kuanza michezo 14, yani kuanza na dakika wastani wa dakika ni dakika 69 katika michezo hiyo 17 ambayo amecheza. Amefanikiwa kufunga magoli 6 katika michezo 17 na kutoa asisti 2. Kwa hiyo amehusika katika magoli 8 katika michezo 17 ya ligi kuu ya nchini Slovenia ambayo aliweza kuchezea. Kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona ni mchezaji ambaye alikuwa ni tegemezi kwa sababu ya ufiti wake aliokuwa nao uwanjani. Mchezaji ambaye ana kasi sana, ana nguvu na anajua kushinda kwa kichwa, kwa mguu, basi anaweza kukuadhibu. Ni mchezaji ambaye kocha Zoran Maki ameweza kumpendekeza kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa wameweza kuwatoa wachezaji wawili wa kimataifa ambao walikuwa ni washambuliaji. Hapa tukiongelea Meddie Kagere pamoja na Chris Mugalu wameweza kuachana nao. Kwa hiyo lazima walete wachezaji wengine ambao watakuja kuifanya Simba kuwa tishio kuelekea katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, kombe la klabu bingwa ili ambalo Simba ndio wameweka macho yao. Kwa hiyo kocha Zoran Maki aliweza kupendekeza Mserbia huyu ama Mslovenia huyu anaofahamika kwa jina la Dejan Georgijevic mwenye umri wa miaka 28. Lakini Simba mara baada ya kumpokea mchezaji huyu mpaka sasa hawajamtangaza kwa kile kinachodaiwa kwamba Simba wanamwangalia katika mazoezi kuona ni namna gani ambavyo mchezaji huyu kama wataridhishwa na kiwango chao basi watampa mkataba. Na habari za ndani kabisa ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba kuelekea katika kilele cha siku ya Simba Day huenda Dejan Georgijevic akawa surprise guest, yani mgeni wa surprise katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kumleta fundi mpachika mabao, kwa sababu unavyoambiwa uko katika mazoezi ya klabu ya soka Simba, mchezaji huyu anauwasha moto kiukweli ukweli, yani mchezaji ambaye tachi zake zinawavutia watu wengi sana. Na ifahamike Mserbia huyu ama Mslovenia huyu mwenyewe pia ameridhia kuja kucheza soka la kulipwa katika bara la Afrika, na klabu ambayo alikuwa ameitarget ni Simba Sports Club. Bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kumleta Dejan Georgijevic. Kwa statistiki ama kwa takwimu ambazo tumeweza kuambia, je, mshambuliaji huyu ataweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba? Nenda eneo la comment ka comment, na kama bado haujalike video hii nenda ka like, utakuwa umetisha ile mbaya. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.